Hoye! Mama Samia hoye! Dr. Nchimbi hoye! Mimi kwa niaba ya wananchi wa Songwe nipende kushukuru sana miradi ya serikali mliotuletea Songwe. Tukianza na miradi ya umeme. Mheshimiwa mgombea mwenza, Songwe ina vijiji 43. Vijiji vyote, nataka nikuhakikishie, vijiji vyote vya jimbo la Songwe umeme unawaka. Piga makofi kwa Mama Samia. Bado wanaomba maeneo ni machache kwa sababu dunia ya leo inakwenda kwenye uchimbaji. Vijana wote wa jimbo la Songwe wangependa walime, wafuge, wavue na wachimbe madini yao hasa dhahabu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba tena, tuendelee kuomba. Bado kuna maeneo yapo idle, hayafanyii kazi, ni mapielo. Tunataka vijana wa Patamela wapate ajira ya kuchimba, vijana wa Miembeni wachimbe, vijana wa Saza wachimbe, vijana wa Mkwajuni na vijana wa Mbangala. Sasa hizi dhahabu zipo mpaka Kapalala na kule Udinde. Tunaomba maeneo hayo yaachiwe ili vijana wadogo wadogo waweze kuchimba madini. Kama nilivyosema, mambo ni mengi ya kushukuru, lakini itoshe tu kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi mimi naishukuru sana. Nimekuwa mbunge hapa naenda miaka sasa 20. Hali ni nzuri kama ulivyoona, wananchi wamefurahi sana ujio wako. Mheshimiwa mgombea mwenza, karibu tena. Utakapoapishwa najua utakuja Songwe tena. Na wewe ni ndugu yangu, nitakunong'oneza kwamba njoo Songwe. Sasa utakuja kama makamu wa rais, kama ziara. Tuje tukae hapa, ulale hapa, ushinde hapa, uongee na wanasongwe kwa wakati ujao. Lakini niendelee kushukuru sana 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 sana. Mwisho ambalo niomba liwe la mwisho la mwisho, lakini kwa umuhimu wake, amezungumza mwenyekiti wa wilaya. Naomba hili sasa nipige na magoti, barabara ya lami, barabara ya lami. Mheshimiwa makamu wa rais, nikuombe sana. Miaka yangu 15 ya ubunge nimehangaika mno, angalau mpaka ninavyosema tayari mmenipatia na wakandarasi. Sasa kilichobaki ni kuwapatia fedha waweze kumalizia huu mradi. Mkandarasi mwingine ameshaanzia Mbalizi kule Mshewe anaendelea, na mkandarasi mwingine anaanzia hapa Mkwajuni na kwenda Saza. Naomba baada ya kuanza kazi Januari, basi tuwapatie wakandarasi fedha hizo waweze kukimbiza hii miradi haraka ili barabara ya lami ikamilike. Nimebaki peke yangu ambao sina lami mheshimiwa, kutoka makao makuu ya mkoa kuja wilaya.
Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja, ilani ya CCM inatutaka tujenge zahanati mpya 8 katika jimbo hili la Songwe. Lakini vile vile ilani ya CCM inatutaka tujenge vituo vipya vya afya viwili. Vituo vipya vya afya vingapi? Viwili. Lakini katika elimu, mbunge wenu ni bingwa wa mambo ya elimu na daima anatoa msukumo kuhakikisha kwamba elimu inaendelezwa kwenye jimbo lake. Na katika jimbo hili mambo yaliyokusudiwa ni yafuatayo. La kwanza, elimu ya bure kwa watoto wetu kutoka chekechea mpaka kidato cha 6 tutaiendeleza. Kwenye eneo la madini, mbunge amelisemea vizuri sana, na mbunge nakupongeza sana kwa kuwapigania wachimbaji wadogo wadogo. Katika rekodi ulizonazo katika bunge letu ni pamoja na kuwa mmoja wa wasemaji wazuri kwa wachimbaji wadogo wadogo katika nchi yetu. Na chama chetu cha Mapinduzi lazima kiendelee kuwa chama cha kutetea wafanyabiashara wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, wajasiriamali. Hiki ndio chama chao. Kwa hiyo mbunge, unatufurahisha unaposimamia. Na mimi nataka niwahakikishieni kwamba katika miaka 5 inayokuja, ilani ya CCM kwanza imeongelea madini ya kimkakati, ambapo katika madini ya kimkakati ilani ya CCM imesema watakaopendelewa ni Watanzania. Ilani ya CCM inalazimisha kwamba tutakapofika baada ya uchaguzi tunaenda kutengeneza sera, sheria na kanuni zinazolazimisha madini yote ya kimkakati Watanzania ndio wawe wawekezaji wenyewe. Watu kutoka nje watakuwa wabia tu na sio wamiliki peke yao. Lakini pia tutahakikisha leseni za wakulima, wachimbaji wadogo wadogo zinatolewa kwa wingi inavyowezekana. Hata sasa hakuna kipindi katika historia ambacho leseni za wachimbaji wadogo zimetoka kwa wingi kama kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa msisitizo tutaendelea nao kwenye leseni za wachimbaji wadogo wadogo. Kwenye habari ya barabara, hii wacha niwasomeeni tu kwa sababu ndio habari ambayo inanigombanisha na mbunge wenu bila sababu. Tulikuwa marafiki sana, lakini leo kaninunia siku nzima kwa sababu ya barabara. Kwa sababu ya barabara. Sasa ujenzi wa barabara ya Mbalizi, Chang'ombe, Mkwajuni, Patamela, Makongorosi kilomita 118 kwa kiwango cha lami.
Ujenzi wa barabara ya Chang'ombe Mkwajuni Makongorosi kilomita 66 kwa kiwango cha lami na uwekaji wa taa 50 za barabarani. Lakini pia ujenzi wa barabara za Mkwajuni mjini kwa kiwango cha lami kilomita 2, ujenzi wa madaraja ya mto Magamba na mto Mkukwe, ujenzi wa daraja katika barabara ya Galula na Mkukwe, ukarabati wa barabara Ifwe Kenya, Ilea, Magogo kilomita 4, Mheza Isanzu kilomita 5, Nyarobi na Msinde kilomita 1 na mita 800, na ukarabati wa barabara za Saza Fosi Road kilomita 6, Shanta ndogo Njelenje kilomita 3. Nimwasilishe kwenu Philip Mulugo. Tunaomba apewe kura zote za ndio. Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imepitia rekodi yake ya utumishi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imepitia rekodi yake ya utumishi katika nchi yetu, katika jimbo lake. Imejiridhisha kwamba anasimamia watu wake kwa maslahi ya watu, sio yake. Tumejiridhisha kwamba anawatumikia kwa upendo na tumejiridhisha kwamba yuko tayari kuwatumikia tena, kuwawakilisha tena na kuwapigania tena. Tunaomba mumpe kura zote za ndio.